Lazaro anaumwa. Lazaro anaumwa. Martha na Mariamu wanatuma ujumbe kwa Yesu Kristo mbali aliko, kumwambia Bwana, unayempenda anaumwa. Yesu Kristo akiwa kule anatuma ujumbe, anasema kwamba ugonjwa huu si wa mauti. Lazaro amezungukwa na mauti, Lazaro amezungukwa na magonjwa, lakini Yesu Kristo ukimsikiliza anasema ugonjwa huo si wa mauti. Lazaro anapokea neno la Yesu Kristo, anasema Bwana amesema ugonjwa huu si wa mauti. Ingawa Lazaro amezungukwa na ugonjwa, akitazama ugonjwa unamla, akitazama ugonjwa unamtisha, mauti iko kitandani kwake, mauti iko karibu yake, lakini Lazaro anasema Yesu amesema ugonjwa huu si wa mauti. Unafikiri ugonjwa huu ni nini? Yesu Kristo anatufundisha kupitia kutembea juu ya bahari, kwamba bahari imechafuka, bahari imechafuka, mawimbi yanataka kuwazamisha wanafunzi, tufani linataka kuwazamisha wanafunzi, lakini Yesu anatuambia kama ukinitazama mimi, kupitia Petro anatuambia, Petro njoo. Kama tukimtazama Yesu Kristo, tukimwamini Yesu Kristo, tukaamini kila kitu anachosema Yesu Kristo, tutatembea juu ya maji na bahari haitatuzamisha, mawimbi hayatatuzamisha. Hii ndiyo maana Yesu kutembea juu ya bahari. Yesu kutembea juu ya bahari ni kutufundisha sisi, kutuambia hivi, wakati nitakapokuwa nimekwisha kupaa mbinguni, mnatakiwa kutembea katikati ya bahari, ndani ya mawimbi makali na giza na tufani, kama hivi ninavyotembea mimi. Mkiniamini mimi, mkinitazama mimi, mkinisikiliza mimi, mtatembea juu ya maji. Kwa hiyo juu ya maji ya bahari inamaanisha dunia. Hii dunia ndiyo hii iliyomkamata Lazaro. Lazaro amezungukwa na ugonjwa. Huu ugonjwa ndio mawimbi ya kumzamisha, ndio tufani la kumzamisha. Lakini Lazaro anatembea katikati ya hii bahari, katikati ya haya mawimbi, anasema Bwana amesema ugonjwa huu si wa mauti. Kwa hiyo anatembea juu ya bahari. Lazaro unakufa, anakuambia ndiyo ugonjwa ninao, ndiyo ninaumwa, lakini nitaishi, sitakufa. Kwa sababu gani? Yesu amesema ugonjwa huu si wa mauti. Damu ya Yesu Kristo. Hii ndiyo maana ya sisi kutuambia Yesu Kristo tunaweza kutembea juu ya bahari, tena kwa mguu tunaweza. Mtu akikuuliza hivi, unaweza kutembea juu ya bahari kama Yesu alivyotembea kwa miguu, mwambie ndiyo, ninaweza. Akisema wewe uweze, mwambie huna imani. Kama una imani na Yesu Kristo, wewe unaweza kutembea juu ya bahari kwa miguu. Mwangalie Lazaro. Lazaro anaambiwa ugonjwa huu si wa mauti. Kutembea juu ya bahari kwa miguu, hii inamaanisha kutembea juu ya dunia hii yenye dhiki na mateso na magonjwa na mauti iliyotuzunguka. Tukiwa na jina la Yesu Kristo tutatembea, ingawa tunaumwa tutaishi, ingawa tuna njaa tutaishi, tutakula. Mauti imetuzunguka, uzima ni wetu. Damu ya Yesu Kristo. Mwisho wa siku Lazaro anaambiwa na jamii inayomzunguka, Lazaro unakufa, Yesu Kristo hajaja. Anakuambia Yesu Kristo amekuja tayari na sauti yake nimeisikia, amesema ugonjwa huu si wa mauti, kwa hiyo mimi nitaishi kwa kusikia neno lake. Lazaro akatembea juu ya bahari akimtazama Yesu. Hakutazama sauti ya mawimbi, hakutazama sauti ya ugonjwa, hakutazama matisho ya upepo ya ugonjwa, hakutazama matisho ya mauti. Alitazama Yesu Kristo, akatembea juu ya maji kama Yesu Kristo. Yesu Kristo akafurahi sana. Mwisho Lazaro anakufa. Lazaro anakufa, anakufa akisema ugonjwa huu si wa mauti, Yesu kasema. Mwisho Lazaro kafa. Nani kashinda? Kwa hali ya kawaida unaweza ukasema ugonjwa umeshinda, si ndio? Kwa hali ya kawaida unaweza ukasema ugonjwa umemshinda, amekufa. Lakini Yesu Kristo akiangalia anasema Lazaro kashinda, ugonjwa umeshindwa.
Kwa hali ya kawaida unaweza kusema mauti imemweza Lazaro, lakini Yesu Kristo akitazama anasema Lazaro kashinda, mauti imeshindwa. Imepita siku 4, Yesu Kristo anaenda, anakuta wamemzika tayari, siku 4 zimepita, wamemzika. Akasema mmemweka wapi? Akasema tumemweka hapa, liondoeni jiwe. Wakati wanaliondoa jiwe, Yesu Kristo akasema Lazaro, toka huku nje. Lazaro anatoka akiwa mzima. Nani kashinda kati ya ugonjwa na Yesu Kristo? Kati ya ugonjwa na Lazaro? Nani ameshinda kati ya mauti na Lazaro? Kati ya mauti na uzima Yesu Kristo? Nani kashinda mwisho wa siku? Ameshinda Lazaro. Ametembea juu ya maji kwa miguu na ameshinda. Tufani limeisha, upepo umeisha, ugonjwa umeondoka, umeisha, umeshindwa, mauti imeshindwa. Hii ndiyo maana ya kutembea juu ya maji. Hii ndiyo maana Yesu anatufundisha lazima tutembee juu ya maji. Lazima tutembee katika maisha yetu, lazima tutembee juu ya maji. Mawimbi yatatupata, lakini sisi tutatembea juu ya maji, mawimbi hayatatuzamisha. Upepo utatusukuma, lakini tutatembea juu ya upepo, juu ya maji. Upepo hautatuzamisha. Lazaro ameshinda. Hii ndiyo maana ya kutembea juu ya maji. Mtu akikwambia unaweza kutembea juu ya maji, mwambie naam, ninaweza. Tena itoke moyoni, ninaweza kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa namwamini Yesu Kristo. Kama Yesu alivyofanya na mimi naweza kufanya vile vile, ndivyo alivyotupa mamlaka. Yesu alitembea juu ya maji, mawimbi makali, giza kali alitembea, na mimi nitatembea juu ya maji, juu ya magonjwa, juu ya matisho ya mauti nitatembea, nitaishi. Ingawa watu wanasema nakufa, Yesu anasema wewe ni mzima, utaishi. Nani mkweli? Mkweli Yesu Kristo, na mimi ndiye nitakayeshinda. Kama tukiwa na imani hii, tutaishi, tutabarikiwa kila kitu tunachokitaka, hata kama kuna ugumu. Yesu akisema nitakupa, usiogope, nitakuponya, nitakupa mtoto, atakupa. Kama ukiweza kutembea juu ya maji, kila kitu utapata. Damu ya Yesu Kristo. Hii ndiyo maana. Tusome hili neno mara moja. Mathayo Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 28 akasema, mstari wa 28, 29 na 30. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu Kristo. Lakini alipoona upepo akaogopa, akazama, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Yesu anatufundisha kupitia yeye, alafu Yesu anatufundisha kupitia Petro. Yesu anatufundisha kupitia yeye kwamba mnaweza kutembea juu ya maji kama mimi ninavyotembea juu ya maji. Ingawa kuna mawimbi, kuna upepo, kuna giza, lakini angalia ninatembea. Ninyi mnaweza kama mkiniamini mimi, mkinitazama mimi. Petro njoo. Petro akimtazama Yesu Kristo, akimwamini Yesu Kristo, akatembea juu ya maji. Lakini alipotoa macho yake kutazama hali ya upepo na mawimbi na matisho, akasikia huo upepo, akaona hofu, imani ikashuka, akaanza kuzama. Yesu anatufundisha kwamba kama ukitazama ugonjwa, kama ukitazama matisho ya dunia, matisho ya magonjwa, ukaiona mauti, ukaifikiria hiyo aibu ulionayo, utazama tu, utakufa. Nenda kinyume na ugonjwa, nenda kinyume na hali ya dunia. Ndiyo mauti unaiona imekuzunguka, lakini sema Yesu Kristo kasema nitaishi, nitatembea juu ya bahari. Kwa hiyo jitahidi kutembea juu ya bahari katika hali yoyote. Tembea juu ya bahari ukimtazama Yesu Kristo, ukimwamini Yesu Kristo. Mwisho wa siku wewe ndio mshindi, wewe ndio utakayeshinda, na Yesu Kristo ataabudiwa, atasujudiwa. Angalia, tusome 31. Anasema hivi, 32 anasema nao walipopanda chomboni upepo ulikoma.
33. Nao walipokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe umwana wa Mungu. Wakati ukiwa kwenye magumu, ukiwa kwenye magonjwa, ukiwa kwenye aibu, labda una aibu kwenye maisha yako, kuna kitu unatafuta hujakipata, uko kwenye aibu, ubaki upande wa Yesu Kristo ili siku uje umshukuru, umsifu, umsujudie Yesu Kristo, kwa kuwa yeye hasemi uongo. Hawa watu walipomtazama Yesu Kristo, mwisho wa siku wao wakasujudu mbele za Mungu kusema wewe ni mwana wa Mungu. Manake upepo umeisha, mawimbi yameisha, tufani limeisha, ameshinda mwanafunzi wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiye aliyewaokoa. Kama unataka kumwabudu Mungu, hata kama unatishwa, hata kama tunatishwa, hatutakiwi kutoka upande wa Mungu, maanake kuna wakati tutamsujudia na kusema wewe ni Mungu tutakaposhinda. Wakati upo tutashinda. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Haijalishi tunapita kwenye magumu, Yesu Kristo tunamtazama, tunamsikiliza yeye, tunatembea juu ya bahari. Tutapita katikati ya bahari kama yeye alivyopita, na sisi tutatembea. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wajue hiyo ndiyo injili ya Yesu Kristo. Hii ndiyo maana Yesu Kristo anatembea juu ya bahari. Sio tu kusema ni muujiza Yesu alifanya. Ndiyo ni muujiza, anakufundisha nini? Wewe unasema tu ni muujiza, unajisifu ndiyo Yesu alitembea juu ya bahari, lakini mbona wewe huwezi kutembea? Mbona wewe hufanyi kama Yesu Kristo anavyofanya? Yesu alitembea juu ya maji kwa miguu, ndiyo. Wewe unaweza kutembea juu ya maji? Unasema mimi siwezi. Sasa unamsifu Yesu Kristo kwa lipi? Yesu Kristo hakuja tu kuonyesha kwamba yeye anaweza kufanya hivi, yeye ni Mungu, anaweza yote. Lakini kutembea juu ya maji anatufundisha sisi, mnatakiwa kutembea juu ya maji kwa miguu kama hivi. Tazame Lazaro, alitembea juu ya ugonjwa akaushinda, akatembea juu ya mauti akaishinda. Mtazame Hana, miaka mingi hana mtoto, ni tasa. Mtazame Sara, miaka mingi anatembea ndani ya bahari ya mawimbi ya utasa, lakini mwisho wa siku yeye ndo mshindi, kwa sababu alikuwa anamtazama Mungu, anamuomba Mungu. Yeye mwisho wa siku akashinda, na utasa umetoka, ugumba hamna, akashinda yeye. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Tuiige imani ya watakatifu waliopita, walitembea juu ya bahari na mwisho wa siku wao wakawa washindi. Hana ametembea juu ya bahari ya utasa, mwisho wa siku akayazima mawimbi na tufani kwa kumtazama Yesu Kristo, akapata mtoto kutoka kwa Mungu, Samuel. Mtazame Elizabeth wa Zakaria, ametembea juu ya bahari kwa miguu, juu ya bahari ya mawimbi ya utasa, na mwisho wa siku katika uzee akayazima mawimbi, akaizima tufani kwa kumtazama Yesu Kristo, akapata mtoto Yohana Mbatizaji. Watakatifu walitembea juu ya bahari. Kama unataka kweli unamtii Yesu Kristo, unampenda Yesu Kristo, unatakiwa kutembea juu ya bahari katikati ya mawimbi makali. Haijalishi ni mawimbi ya namna gani, lazima tutembee na tushinde, tumsujudie Mungu wetu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Wakristo wote tunatakiwa kuwa hivyo. Hakuna Mkristo anayetakiwa kuwa mzembe ashindwe kutembea juu ya bahari. Wakristo wamewekwa kuwa watu wa kuishinda bahari na mawimbi yake. Lazima tutembee juu ya bahari. Bwana ametufundisha na Bwana ametuamuru, tutatembea juu ya bahari na tutafanikiwa yote. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo imani. Kama ukisema huwezi kutembea juu ya bahari, usitegemee, utazama. Kama ukisema nitatembea katikati ya bahari iliyochafuka, tutafika na Yesu Kristo atatuokoa. Amen.
Amen.